Kimebadilishwa. Leo ninataka nikuulize mwana wa Mungu, ni nini hicho kimeondolewa ubavuni pako? Ni nini hicho kilicho hai ambacho kimeondolewa ubavuni pako? Inawezekana ni maombi yako, inawezekana ni uchumi wako, inawezekana ni biashara yako, inawezekana ni ndoa yako, inawezekana ni nini hicho kilichoondolewa? Maandiko yanasema asubuhi ilipofika, wakati anaenda kumnyonyesha mtoto akakuta mtoto amekufa, akasema hapana, acha niangalie sana. Maandiko yanasema akatazama, nilipomtazama sana, nikagundua huyu sio mtoto wangu, kumbe nimebadilishiwa. Nilipomtazama sana nikagundua sio mtoto wangu, kumbe nimebadilishiwa. Hebu tazama sana uniambie kwa kweli kama hayo ni maisha yako ama umebadilishiwa. Hebu tazama sana uniambie kwa kweli kama hiyo ni biashara yako ama umebadilishiwa. Kuna transactions ziliendelea, kuna biashara iliendelea katika ulimwengu wa kiroho, wakakubadilishia biashara yako, wakakubadilishia maisha yako. Kuna evil transaction, evil exchange. Nikatazama sana nikaona huyu si mtoto wangu. Nikatazama sana nikaona huyu si mtoto wangu. Hapa leo kuna watu wanatazama, wanaona haya sio maisha yangu. Kuna roho ya aibu imeingia kwenye maisha yako. Ukitazama sana unaona hapana, kuna kitu ambacho nimebadilishiwa. Lakini leo ninashuka kama mtumishi wa Bwana, ninasema kwa jina la Yesu Kristo, maisha yaliyobadilishwa yakarejeshwe, maisha yaliyobadilishwa yakarejeshwe. Sijui kama ninasema na Jesus Power. Are you with me Jesus Power? Are you with me Jesus Power? Ninasema maisha yako yakarejeshwe. Chochote kilichokufa tunawarudishia wao, tunachukua vitu vyetu vilivyo hai. Tunawarudishia biashara iliyokufa, tunachukua biashara yetu iliyo hai. Tunawarudishia watoto waliokufa, tunawachukua watoto wetu walio hai. Tunarudishia shetani ndoa iliyokufa, tunachukua ndoa iliyo hai katika jina la Yesu Kristo. Hebu mtu sema nilipotazama sana. Sema nilipotazama sana. Maandiko yanasema mstari wa 22.
22. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema hivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme.
Hapa wameleta ule mtoto mbele ya mfalme Sulemani. Wanaanza wote kuwa na ugomvi. Huyu anasema mtoto ni wangu, na huyu anasema mtoto ni wangu. Huyu anasema ni wangu, huyu anasema ni wangu. Baraka ni zako, lakini watu wanazigombania. Hiyo nafasi ni yako, lakini kuna watu wanaigombania. Huyo mume ni wako, huyo kijana ni wewe, ndio moyo wake umefia. Moyo wake umedata kwako, lakini bado kuna wengine wanajaribu kujipenyeza kwa nguvu. Kuna wengine bado wanataka wajipenyeze. Hapa kukatokea ugomvi. Kila mmoja anasema mtoto ni wa kwangu. Endelea tuone hekima ya Sulemani.
23. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, E Bwana wangu, mpe huyo mtoto aliye hai, wala usimue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake.
Angalia pale, huyu mama tayari kuna vitu vimechezwa katika ulimwengu wa roho. Amebadilishiwa mtoto wake, wameenda kwa mfalme Sulemani. Wakati wamefika kwa Sulemani, ikawa ni kesi nzito. Kesi inayohusu watoto sio kesi nyepesi, ni kesi ambayo ni nzito. Hali ikawa tete hapa sasa, maana kila mwanamke anasema mtoto ni wa kwangu. Sulemani akaangalia akasema, hapana, basi mniletee upanga ili niweze kumkata mtoto, kila mmoja aweze kuchukua kipande chake. Yule mwanamke ambaye mtoto alikuwa wa kwake, Biblia inasema akawa na huruma ndani, akasema hapana, haina haja ya kumkata mtoto, kitu ambacho tukifanye basi, huyu mtoto tumpe huyu. Hapo Ya Selemani ikafanya kazi. Selemani akasema mtoto ni wa huyu, arudishiwe mtoto wake. Leo ninasimama na hekima ya Selemani. Ninasema chochote kilichoibiwa ukarudishiwe kwa jina la Yesu. Leo ninakurudishia mtoto wako aliye hai. Ninakurudishia biashara yako iliyo hai. Ninaachilia neno la hekima lifanye kazi juu yako. Ninaachilia neno la hekima lifanye kazi juu ya maisha yako. Ninasema chochote ambacho ni chako kikarudishwe kwa jina la Yesu. Ninarudisha biashara yako, ninarudisha maisha yako, ninarudisha maombi yako, ninarudisha upako wako, ninarudisha heshima yako. Nasema rudishiwa. Nasema mtoto ni wa huyu mama, rudishia mama huyu. Nasema mafanikio ni ya mama huyu, murudishie. Nasema maendeleo ni ya baba huyu, murudishie. Leo pokea kurudishiwa katika jina la Yesu. Kwa hekima ya Mungu mwaka huu ninaona vitu vyako vikirudi. Ninaona urejesho katika maisha yako. Haijalishi kama ulibadilishiwa elimu, ninaona Mungu akikuinua. Haijalishi kama ulibadilishiwa ndoa, ninamwona Mungu akikuinua. Haijalishi ni nini kilichobadilishwa, lakini ninatamka na kutangaza ya kwamba Mungu aende kurudisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninasema ikarudi katika jina la Yesu Kristo. Kitoto kilichokufa tunakirudisha kwa mwenyewe. Nasema vitu ambavyo wamekuwekea na sio vitu vyako tunawarudishia. Hiyo kesi ambao wamekuwekea tunawarudishia. Hayo mateso ambao wamekuwekea tunawarudishia katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tumalize kwa sababu ya muda, maana jioni tutakuwa na muda mwingine mzuri. Kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya 27 mstari wa 4.
Mwanzo 27 mstari wa 4.
Dakika chache tu. Yeah.
Ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Hapa Isaka anataka achie baraka kwa mtoto wake ambaye anaitwa Esau. Isaka anamwambia Esau, Esau ndio nataka niachie baraka, lakini ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendavyo. Sio tu chakula kitamu, lakini namna ile nipendavyo. Yaani Isaka anataka achie baraka, lakini kuna kanuni ya kuachia baraka. Kuna Wakristo wengi wanataka baraka kutoka kwa watumishi wa Mungu, lakini haujagusa moyo wake. Chakula sio chakula tu. Kuna chakula kinapikwa na kuna chakula kinaandaliwa. Kuna watu huwa wanachukua nyanya, nyama, vitunguu, kila kitu, weka kwa sufuria, weka maji, weka nyama, vitunguu, mboga za majani, kila kitu. Hapa Isaka anamwambia mtoto wake, ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, namna ile nipendayo. Siku zote ukitaka baraka zitoke, angalia huyu mtumishi wa Mungu anapenda namna gani. Ukiona mama anapenda kanga, unajua namna yake ni kanga. Ukiona mzee baba anapenda suti, unaelewa hii kuachia baraka namna yake ni ya kutoa suti. Namna ile nipendayo. Hebu sema namna ile nipendayo. Sema namna ile nipendayo. Sema namna ile nipendayo. Mungu akubariki sana. Sema namna ile nipendayo. Kumbe kuna namna ambayo Mungu huwa anapenda. Kuna namna unaweza ukakaa na watumishi wa Mungu ukawagusa mpaka wakaachilia baraka. Kuna namna ile apendayo. Kuna namna wazazi wako wapendayo. Kuna namna baba yetu wa kiroho ambaye anapenda. Uniandalie chakula, sio chakula tu. Sio unapika pika tu vitu ambavyo havieleweki. Uniandalie namna ile nipendayo. Pastor Jennifer kuna namna apendayo. Kuna namna ukimjia anaachia baraka moja kwa moja. Lazima ujue namna ya mtu. Sema amina. Lazima ujue namna ya mtu. Kuna mwingine ukimwendea namna fulani haiendi hivyo. Kila mtu ndani ya nyumba ana namna yake. Unapoishi na wazazi wako, elewa namna yao. Kila mzazi ana namna yake. Kuna baadhi ya wazazi ambao ni wakali mno, lakini kuna namna ukimwendea pamoja na ukali wake atapiga kelele, mwisho wa siku anagawa urithi. Sema amen. Uniandalie chakula namna ile nipendayo. Tuendelee.
Mstari wa 5. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete.
Angalia, Rebeka Akasikia hapa Isaka anasema na Esau, na wakati anasema na Esau, Rebeka akasikia. Nimesema tena, sio kila sikio linastahili lisikie habari za baraka zako. Kuna wengine wakisikia wanabadilisha baraka zako. Wakati Mungu anakubariki usipayuke payuke, angalia ni sikio gani linasikia. Maandiko yanasema Rebeka akasikia. Ni sikio gani hilo ambalo limesikia habari za baraka zako? Rebeka akasikia. Endelea.
6. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako.
Angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau. Hapa najua Rebeka alikuwa ameminya sauti, anamwambia njoo, njoo, njoo Yakobo, angalia, nimesikia baba yako ananena na Esau. Anamwambia nenda, anamwambia akisema nenda uniandalie chakula kitamu. Kwa hivyo Rebeka, kwa sababu yeye anampenda Yakobo, Rebeka anataka zile baraka zimshukie Yakobo. Zile baraka kumbuka zinastahili ziwe za Esau, lakini hapa kuna exchange. Kuna exchange ambayo inakwenda kutokea. Baraka ni za Esau, lakini zinaenda kunyakuliwa juu kwa juu. Sikiliza niseme hivi, kuna baadhi ya sikio wakisikia kuhusu baraka zako wanazinyakua juu kwa juu. Ndio maana lazima uwe na neema ya kuficha vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya maisha yako. Rebeka akasikia. Rebeka akasikia. Aliposikia akamwita nani, Yakobo. Akamwambia nimesikia baba yako. Nimesikia baba yako. Sikiliza, ni vizuri mpendwa, na wewe unajua kujiposition. Hapa Yakobo na yeye alikuwa amejiposition kiasi kwamba anachukua baraka za nani? Baraka za Esau. Binti unataka kuolewa, kaa karibu na mchungaji. Mchungaji akiwa na CV yako atakupigia debe. Ya, kaa karibu na mchungaji ili hata kijana akipita mchungaji anakusifia. Mchungaji anasema huyo binti ni mzuri, huyo binti yako hivi na hivi na hivi. Yaani anakuuza, unanielewa? Sasa wewe umekaa mbali na mchungaji, utaolewa lini wewe? Sema amen. Amekaa karibu na mama yake. Mama akamdokezea, akamwambia tazama, Esau ameenda kondeni, ameenda shambani kwenda kutafuta mnyama ili aje apike, lakini kabla hajarudi, tumecheza mchezo, tumemaliza. Sema amina. Endelea mstari wa 7 kwa haraka muda.
Niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu.
Mstari wa 7. 8.
Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza.
Yeah.
Enenda sasa kundini ukanitwalie wana mbuzi wawili walio wema.
Angalia hapa mchezo unaochezwa. Esau ameenda kutafuta kule kwenye pori, lakini Yakobo anaambiwa kile ambacho Esau ameenda kutafuta kwenye pori kipo hapa hapa. Ingia kundini. Ingia kundini ulete mnyama mmoja. Wachana na Esau, wacha aende atafute porini, lakini kile ameenda kutafuta wewe yako utaipata hapa hapa. Endelea.
Enenda sasa kundini ukatwalie wana mbuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo.
Nami nitakifanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kumbuka huyu ni Rebeka ambaye ni mke wa Isaka. Maana yake wameishi na Isaka. Rebeka amemsoma Isaka, anajua namna ya chakula ambacho Isaka huwa anapenda. Mama, unapokaa na baba ndani ya nyumba, lazima uelewe huyu baba anapenda chakula cha aina gani. Kwa hivyo Rebeka alikuwa anamjua mume wake inside out, anajua mume wake anapenda chakula cha aina gani. Na Biblia inasema Rebeka akamwambia Yakobo ya kwamba leta mnyama mmoja nimwandalie baba yako chakula namna ile aipendayo. Sema amen. Isaka akala chakula. Isaka kwanza akashangaa, mbona Esau ameenda na amerudi haraka? Lakini Isaka, maana hicho chakula ndicho anakipenda. Isaka wakati ambapo amekula, Isaka akagusagusa akasema, lakini mwanangu, mbona ninasikia sauti? Sauti ni Yakobo, lakini ngozi ninasikia kuna ngozi ni Esau. Esau. Unajua kuna watu wamebarikiwa wana nywele wewe. Ngozi nasikia ni Esau, lakini sauti ni Yakobo. Yaani hapo maana yake ni kwamba Isaka hata naye ndani alikuwa na mashaka, lakini maana tumbo limeshashiba ikabidi aachie baraka. Tumbo likishiba baraka zinaachiwa. Ikabidi aachie baraka, maana amepikiwa chakula namna ile apendavyo. Baraka sio za Yakobo, lakini chakula kimehamisha.
Nielewa. Nasema baraka sio za Yakobo, lakini kwa nguvu ya chakula, kwa nguvu ya msosi. Angalia wambea, ukitaka mbea kupe mbea wote, mpeleke ende ale kitimoto. Akishakula kitimoto, utasikia mwenyewe tu anatapika umbea. Anakuambia hata ukiona hivyo nani fulani hakupendi, fulani anakuendea kinyume nyume, hujamuuliza chochote, lakini kuna nguvu ya chakula. Ndio maana hata na Mungu akaweka sadaka ya kuteketeza. Sadaka ya kuteketeza, sema sadaka ya kuteketeza. Akasema mnateketeza alafu inanifikia. Leo pia tunahitaji sadaka ya kuteketeza kanisani. Sio kwamba Mungu anahitaji mbinguni, no. Sadaka ya kuteketeza, mnamteketezea mchungaji wenu sadaka. Sadaka ya kuteketeza, wapendwa, ni nyama choma ya leo. Unateketeza nyama choma, mchungaji anakula nyama choma, inabidi aachie baraka. Hata kama hizo baraka alikuwa amewekea mtu, anakuambia mwanangu umebarikiwa, unachukua hata na za wenyewe. Hebu mtu mmoja sema amina. Simama mahali ulipo. Hebu sema nguvu ya chakula inaweza ikahamisha baraka. Sema tena, nguvu ya chakula inaweza ikahamisha baraka. Sasa wewe haujui namna ya mtu, ndio kwa sababu wetu umeng'ang'ania mpaka uwekewe mikono uombewe. Kuna baraka zingine hazipiti kwa kuwekewa mikono. Kuna baraka zingine ambazo lazima ujue namna ya mtu. Unajua huyo mtu anapenda kitu fulani, hicho kitu wakati unakileta unasababisha zile baraka. Sema amina, mtu mmoja. Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, maisha niliyobadilishiwa leo ninatangaza maisha yangu yakarudi, maisha yangu yakarudi. Funga macho yako, sema kila aibu, kila aibu ya vitu vilivyokufa nilivyowekewa wakati wa usiku, ninafuta hiyo aibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye semina hii ya kufuta aibu, ninatamka leo, Bwana Yesu, baraka zangu zilizoibiwa zikarejeshwe kwa jina la Yesu. Maisha niliyobadilishiwa leo ninaidai maisha yangu, leo ninayadai maisha yangu, leo ninayadai maisha yangu. Bwana Yesu, wacha hekima yako inishukie, wacha hekima yako inishukie sasa, hekima yako inishukie sasa kwa jina la Yesu. Weka mikono yako tu juu namna hii. Kuna watu wengi ambao unahitaji Mungu aweze kufuta aibu yako. Kuna wengine ambao the kind of life ukitazama sana ndani kuna kilio, maana ukitazama sana unaona hapana, kuna mahali maisha yangu yamechezewa. Ukitazama sana unaona hapana, mtoto wangu sikumzaa akiwa hivi, kuna kitu ameingiziwa, ama kuna kitu kimetolewa ndani yake, kuna neema imetolewa ndani yake. Hebu tazama maisha yako sana, ujiulize swali, is this how I'm supposed to be? Je, hivi ndivyo vile ninavyostahili kuwa? E Bwana Yesu, chochote ambacho kimebadilishwa, hebu nirejeshe. Sema na Mungu, mwambie sasa, chochote ambacho kimeibiwa, Bwana Yesu nirudishie sasa. Chochote ambacho nimebadilishiwa, Bwana Yesu nirudishie sasa. Ninaomba neema yako ya kunirudishia sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya wanao. Mungu wangu na Baba yangu, ninasimama sasa na maisha ya kila mmoja aliye hapa. Ninatamka chochote ambacho kimeibiwa katika maisha yao, chochote ambacho kimebadilishwa, Baba, kikapate kurejeshwa sasa, kikapate kurejeshwa sasa. Neema ya maombi iliyovurugika, neema ya maombi iliyoibiwa, sasa ninatamka ikapate kurudi. Baba, ninaomba neema yako ikashuke juu maisha wanao. Ninaomba upendeleo wako Kristo. Baba, ninaomba uweza wako ukashuke juu yao na ukawarudishie mambo yao. Ninaomba hekima yako Bwana ikashuke katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ambaye uko hapa, kuna tatizo ambalo uko nalo kwenye pande yako ya kulia. Katika upande wako wa kulia kuna maumivu, kuna maumivu makali katika upande wako wa kulia, na Mungu anataka kuponya. Kuna nguvu ya Mungu ambayo inakuponya, na chochote chako kilichoibiwa kinarejeshwa. Thank you Holy Spirit. Shakarakaposokota. Huyo mtu naomba mara moja kimbia mbele upesi, upande wako wa kulia.
Nimeongea sana masuala ya kubadilishiwa maisha. Wakati tu nimeanza kuongea masuala ya kubadilishiwa maisha, kichwa chako kimeanza kuuma upande mmoja. Wakati tu nimegusa masuala ya kubadilishiwa, Roho Mtakatifu ameanza kuyafungua maisha yako, na kichwa chako upande mmoja kimekuwa na maumivu makali. Mungu anarudisha maisha yako yaliyoibiwa. Fika mbele upesi. Jioni ya leo usikose kwenye semina ya jioni ya leo, maana jioni ya leo ninaweka misingi ya kile ambacho tunafanya wiki hii, na pia tutakuwa na maombi. Wengi hawakuweza kuhudhuria jana. Hapa kuna wengi walihudhuria, lakini pia kuna wengi ambao jana hawakuweza kufika. Kwa hivyo jioni ya leo wote tuwe ndani ya nyumba ya Bwana ili tuendelee na maombi ambayo tulikuwa tunaomba jana, tumalize leo. Alafu pia niweke msingi wa mambo ambayo Mungu anataka afanye wiki hii. Sema amina. Hebu sema aibu yangu imefutika. Sema Bwana Yesu ameniondolea aibu yangu katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu ameniondolea aibu katika jina la Yesu Kristo. Mateso yote yameachia maisha yangu, yameachia maisha yangu, yameachia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa hivyo jioni ya leo hakikisha unafika. Wewe ambaye kuna matatizo katika upande wako wa kulia, hebu weka mkono wako hapo. Kuna nguvu zinashuka juu yako. Mkono wako mmoja weka juu mbele za Bwana. Kuna nguvu za ukombozi zinashuka juu yako. Mungu anakufungua. Kuna neema ya uponyaji inashuka. Haya mateso kwako hayaonekani tena. Kwa jina la Yesu Kristo ninavunja kila roho ya mateso. Natamka kijana uwe huru, na kila upako wa uponyaji uwe huru. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Naachilia nguvu ya uponyaji. Naachilia nguvu ya uponyaji. Kila mateso yakakuachia. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Navunja kila aina ya mateso juu yako. Nasema uwe huru. Kila aina ya mateso yakakuachia. Kila aina ya mateso yakakuachia. Natamka uponyaji sasa. Nasema wa mzima. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. I set you free. Kilio ulicho nacho leo Mungu anakifuta. Aibu yako inafutika. Aibu yako inafutika. Aibu yako inafutika. Aibu yako inafutika. Hebu weka mkono wako juu. Kuna roho ya hekima inashuka juu yako kupita kawaida. Hekima ambayo Mungu anaachilia itasuluhisha matatizo ulio nayo. Kuna hekima inashuka juu yako. Ni neno la hekima. Mungu atakwenda kukupa neno la hekima ambalo litakalo kutoa katika kifungo chochote ambacho uko nacho katika maisha. Funga macho yako na pokea tu. In the name of Jesus, I release it upon your life. Baba, ninavunja kila roho za mateso, kila nguvu za giza, maisha yaliyobadilishwa sasa ninayarejesha, sasa ninayarejesha kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaombea wanao, ninaomba upendeleo wako Kristo uwe juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja sema amen. Karibu kwenye kiti chako cha baraka. Basi andaa mbegu yako ya